Najua ulikuwa ufahamu, lakini acha nikujuze, JD Vance ni mtoto wa tatu wa Trump. Namaanisha nini nikisema hivyo? Sikiliza story hii. Tumezoea katika nchi zetu za Kiafrika, mgombea urais na mgombea mwenza ambaye atakuwa makamu wa rais wanakuwa wamepishana katika umri mdogo sana. James David Vance ni mgombea mwenza wa Donald Trump kupitia chama cha Republican, ambapo kama Trump akishinda uchaguzi huu wa mwaka 2024 na kuwa rais, yeye atakuwa makamu wa rais. JD Vance kazaliwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 1984. Yeye ni mwanasiasa, mwanasheria, mwandishi wa vitabu na mwanajeshi mstaafu, lakini pia ni seneta wa jimbo la Ohio, ikiwa ni mara yake ya kwanza kushika nafasi hiyo ambayo aliishika mwaka 2023. Tuachane na hayo. Umri wake kwa sasa ni miaka 39, ambayo ni nusu ya umri wa Trump mwenye umri wa miaka 78. Trump amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1946. Hivyo JD Vance ni kama mtoto wake wa tatu, kwa sababu mtoto wa kwanza wa Trump, Donald Trump Jr., ana miaka 46. Mtoto wa pili wa Trump, Eric Trump, ana miaka 40. Hivyo JD Vance kwa sababu ana miaka 39 angekuwa kama mtoto wa tatu. Kwa nchi zetu za Kiafrika jambo hili lingekuwa gumu sana, lakini Trump kwa kipindi hiki hawezi kuepuka kuwa na kijana ambaye atakuwa anamsaidia katika majukumu, kwa sababu anahitaji changamoto mpya hasa kutoka kwa vijana. Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden, yeye ana miaka 81 na makamu wake wa rais Kamala Harris ana miaka 59. Wamepishana takriban miaka 20. Hivyo Kamala Harris ni kama mtoto wa kwanza wa Joe Biden, kama Joe Biden angewahi kuwa na mtoto. Hii ni Jambo TV.